Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tunasema update guarantee na mtanange kati ya Zalan FC dhidi ya Young Africans umemalizika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Young Africans wakitakata wakiondoka na ushindi wa magoli 4-0. Magoli matatu ya Fiston Kalala Mayele, lakini goli moja la Faisal Salum Abdalla, wenyewe wanamuita Zanzibar Finest Feitoto. Nakutana na mchambuzi wa soka Tigana Lukinja, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo wenyewe. Tumeshuhudia mambo mengi lakini tutapiga story kupata ufafanuzi zaidi. Teacher Tigana Lukinja mwenyewe, uko poa?
Naam. Naam, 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 niko salama. Niko poa kabisa.
Hata mimi nakuona uko poa.
Yeah, niko
Unazidi kuwa kijana lakini nini siri ya
mazoezi pia, mazoezi pia. Naam.
Tumeutazama mchezo wa Zalan na Young Africans. Zalan tunasema wako nyumbani japokuwa wako kwenye ardhi ya ugenini.
Naam.
Dakika 90 zile. Kwanza 45 za kwanza Young Africans wakashindwa kabisa kupata matokeo.
Naam.
45 za pili wakaweza kupata matokeo ya magoli 4. Utofauti wa dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili ulikuwa ni upi?
Yes, dakika za kwanza kwa Young Africans zilikuwa na papara kwa maana hafu ya kwanza kila mchezaji alikuwa anaamini opponent ni mwepesi. Kila mchezaji anahitaji kuscore, kuwadhihirishia kwanza technical bench ambayo inaorodhesha kwamba yeye uwezo wake ukoje. Kwa hiyo papara na pupa ndio zilisababisha game iwe ngumu kwa Young Africans, hasa kwenye eneo la mwisho tu la kufunga. Wame create chance nyingi, wameingia kwenye 18 kuliko timu zote kwa muda mwingi zaidi, lakini hawakuwa clinical kwenye kumalizia. Nimeona George Ambundo kwa ukaribu akipoteza mpira, nimeona Mayele pia na wengine wengi ambao walikuwa katika kipindi cha kwanza. Sasa yawezekana hawakujiandaa vizuri kisaikolojia, wao totally walikuwa wamewa underrate kwamba hawa tutawafunga bila kujua kwamba mpira ni dakika 90. Usipokosa kutumia nafasi unazozi create, inaweza kuja kukugharimu pia.
Tumetazama baadhi ya matukio Young Africans wakifunga magoli matatu na yote wakaambiwa yalikuwa ni offside, na ni nadra sana kwa kutokea kwa magoli matatu, kuruhusu magoli matatu alafu yakawa yote ni offside.
Offside yao.
Kitu gani umekiona na Young Africans wanatakiwa kufanya kitu gani?
Yes, kwanza cha kwanza niseme unaposema offside, sheria namba 11 mchezo wa mpira wa miguu inawatatiza walio wengi ikiwemo inawezekana mashabiki au hata waamuzi wenyewe pia sometimes inawatatiza, lakini niseme kwamba offside zilizopatikana ndani ya Young Africans zilikuwa zinastahili na zilikuwa zinastahili kwa sababu Young Africans walishindwa kumaster wale waamuzi. Unajua tunaposema study a game, unapoanza mchezo kuna kitu tunasema study a game, kusoma nature ya game inataka nini. Katika kutaka kwake unakwenda unasolve jambo moja moja. Kwa mfano unamsoma opponent wako, unamsoma teammate wako, alafu unasoma waamuzi wanaokwenda kuwachezesha mchezo huo. Sasa kwa kuwa waamuzi wale walionekana kuwa sahihi sana kwenye kuonyesha offside, Yanga ilitakiwa kutani kwenye mbinu ya kuepuka ya kuangukia kwenye mtego wa offside. Njia nzuri ni tunasema ni pass wall pass, pass ukuta zile moja mbili tatu mnatoka, pass moja moja zinavunja mtego wa offside. Lakini kama mna madribola wazuri au madriver wazuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye timu yenu, wanaweza kuvunja mtego wa offside kwa sababu wanaweza kurudi nyuma wakachukua mipira wakaanza kupenetrate kwa kupitia pale pale katikati, wasingeweza kuwa offside. Sasa kitu hichi kwa Young Africans hakikuwa sahihi. Yes, ndio maana wakawa na undergo hizo nini offside za kutosha.
Tumetazama mchezaji gani ambaye kwa upande wa Zalan FC kwako alikuwa bora zaidi leo licha ya kufungwa goli 4?
Yes, kuna kwanza goalkeeper anaitwa Majok Majok alikuwa ni man of the match kwangu mie, kwa sababu kama si ubora wake hasa katika kipindi cha kwanza basi tungeshuhudia magoli mengi sana. Lakini pia alipokuja kufungwa goli hizi nne zinatokana na kuchoka, defensive side yake haikuwa vizuri, midfield haikuwa vizuri, kwa maana balance ya timu ilikuwa iko poor, na ndio maana alishambuliwa sana yeye. Sasa huwezi kuwa punctuality toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Hafu ya pili timu mara nyingi sana zinaishiwa stamina, na ndio sehemu ambayo Young Africans walikuja kuichukua game. Kwa hiyo goalkeeper Majok Majok kwangu alikuwa the best.
Kwa upande wa Young Africans unamzungumziaje Stephane Aziz Ki?
Yes, bado ni mchezaji mzuri, lakini wanasema yeye ni slow learners. Ni wale watu ambao huwa wanachelewa kuadapt hali, kwa sababu leo namuona kwenye mchezo takriban watano hivi, na juu ya tano inawezekana, lakini bado hajascore kwanza moja kwa moja. Hapa inatakiwa timu impe faraja, Kwa sababu watu wanaamini kwenye uwezo wake, viongozi wampe faraja, ikiwezekana na benchi la ufundi. Asiende kwenye sehemu ambayo mara nyingi sana ndio huwa tunahukumu mchezaji mzuri. Najua ana kiu ya kufunga, kwa sababu pia mwenzake mzungu kafunga. Kwa hiyo inatakiwa kum encourage kwamba wewe unaweza total football, yani mpira wa kiujumla wewe unaweza kuisaidia timu, si lazima kuonekana kwenye eneo la mwisho la kufunga. Leo nimemuona kwenye zile papara pia kama ni mtu ambaye anadaiwa goli na mashabiki wa Young Africans, ndio maana hakuwa na accuracy level ambayo inastahili.
Hivi tuchukulie mfano ikatokea Stephane Aziz Ki msimu mzima asifunge goli hata moja, inaweza ikawa ni dhambi kwa Stephane?
Naam. Haiwezi kuwa dhambi kwa nature ya football ya Tanzania kwa sababu katoa mchango mkubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Simba. Makosa yake.
Tunaweza kumjaji sasa Stephane Aziz Ki kwenye nini? Kwenye magoli au kwenye uchangiaji wa kupatikana kwa magoli?
Yes, better kwa position yake wakamjaji kwa magoli. Lakini anaweza kuwa na option ya pili ya, unajua kwa mfano ukichukua takwimu za mtu kama Nkane, mara nyingi anaingia substitute, anakwenda kuibadili hali ya timu, acha siku ambazo anafunga. Huyu magoli unaweza usihangaike naye kupitia yeye. Sasa kwa Aziz Ki na kile ambacho tulikiona kwenye Simba, mechi za Simba mbili katika Confederation zilitosha kuonesha kwamba yeye pia ni pocha, ni mfungaji. Sasa yes, leo haja score, lakini ameonyesha mchango mkubwa.
Hata leo pia.
Sasa maana yake ninajua kwa position anayocheza, kwa matumaini ya watu ambao walikuwa nayo, yeye watamjaji zaidi kwenye nafasi ya magoli. Kwa hiyo anawajibika kwenda kufunga, kuwa anafunga, si kuchezesha tu, kwa sababu jukumu la kuchezesha mara nyingi, pamoja na kwamba mnaweza kucheza as a team, bado inakuwa la watu ambao idara ya midfielder. Yeye ni second striker, mara nyingi anacheza, na tulimuona akipangwa kama kiungo wa pembeni, contribution yake inakuwa ndogo. Ukimpanga kama second striker, ana jukumu la kwanza la kumpasia striker wa kwanza ambaye ni Mayele. Sasa walaji wa bidhaa mara nyingi sana huwa wanapenda kuona naye anakwenda kwenye kuhitimisha kwa kufunga.
Tutegemee mchezo mgumu sana kwenye second leg kwa sababu wao pia wamelalamika swala la kuchoka. Wanasema kwamba yote haya yanatokea ni kwa sababu tumechoka sana.
Yes, swala hilo kibiolojia na kubaliana. Flight, umesafiri muda mrefu kwa kutumia ndege, inatakiwa pia upate muda wa kufungua bodi. Tuna mazoezi yetu sisi walimu ya kufungua mwili kutokana na kukaa muda mrefu, labda iwe kwenye chombo cha usafiri au la hasha. Lakini pia kuna kitu cha pili ambacho tunasema ni pitch feeling. Sidhani kama wamepata wasaa wa kuivisit pitch, kwa maana kuangalia asili ya uwanja watakaopambania vita vyao. Kwa hiyo walikuwa na vijifactor ambavyo vimewapelekea wasipate matokeo. Maana yake pia katika wiki watakaokaa wanaweza kuendelea kuwa wenyeji hapa Dar es Salaam. Huwa itaweza kuwa na tatizo kidogo. Nadhani mimi na wewe tulikuwa kwenye mechi mbili dhidi ya Somalia. Tuliona Somalia aliyocheza mechi ya kwanza na kufungwa bao moja, na yule aliyocheza mechi ya pili akafungwa bao mbili. Siku ya bao mbili alikuwa yuko vizuri zaidi kuliko bao moja, na kuliko siku alipopoteza mchezo wa kwanza. Hili inatokana na uwenyeji na kukaa kwa siku kadhaa hapa mjini. Kwa hiyo hata Zalan tuwategemee hivyo, na kama ni watu ambao wanaweza kuchange mind kwa haraka, inaweza ikawa pia wagumu katika mchezo ujao.
Mimi nikushukuru sana teacher.
Poa sana sana.
Yes, nilikuwa na teacher Tigana Lukinja tukifanya tathmini ya mchezo wa Champions League kati ya Zalan FC dhidi ya Young Africans ambao umechezwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans wakiondoka na ushindi wa magoli 4-0. Mayele akifunga magoli matatu, tuseme ni hat-trick ya kwanza katika Champions League, hat-trick yake ya kwanza katika Champions League. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi, unaweza kuniita professional player. Tunapewa nguvu na Bob Zeru Juice, wanapatikana Sinza karibu na sheli ya Big Bone. Unaweza kuwatembelea kwa ajili ya kupata juice tamu na juice nzuri. Kama una birthday yako unaweza kuwasiliana nao kupitia namba hizo hapo unazoziona na watakupatia huduma iliyo nzuri kabisa.